Karibu. Huu mti unaitwa Casuarina cunninghamiana. Ni mti mzuri kwa ajili ya mbao, lakini pia ni mzuri kwa ajili ya kuzuia upepo, kwa maana wind break. Na labda tu nifanye demonstration namna ya kupanda mti huu. Kama inavyoonekana kuna udongo ndani, si ndio jamani? Nachofanya, nachukua wembe, nakata katikati hapa hadi hapa. Ukifikia mpaka hapa ni kwamba umeua ule mti. Kwa hiyo tunafikia mpaka kwenye sehemu ambayo udongo umefanyaje? Umeishia. Tumeelewana jamani eh? Kwa nafikiri baada ya mgeni rasmi kupanda, nadhani kila mtu sasa anaweza tukimaliza ya asante.
Ratiba ipo, tutapeana.
Kwa hiyo naomba nimkabidhi mgeni kwa kutuanzilishia namna ya kupanda.
Kila mtu atapata
Kabisa.
demonstration. Mani makofi basi, tumpigie makofi mgeni rasmi.
Na niongezee kingine rasmi. Tunachofanya kinachofuata ni kwamba ukishapanda mti wako vizuri kama ambavyo mgeni rasmi ameshapanda, lazima ushindilie kwa miguu. Kwa mfano lazima uingie ukanyagie kwa kuzunguka. Naomba tupige makofi jamani. Asante sana, asante sana.
Haya.
Upo?
Haya, asante.
Kwa majina naitwa Mrakibu Mwandamizi wa Jeshi la Polisi Peter Lusese, mkuu wa polisi wa wilaya ya Ngorongoro, ambaye kwa siku ya leo inamwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Mheshimiwa Raymond Mwangwala, ambaye kwa leo alikuwa mgeni rasmi katika zoezi la upandaji wa miti katika taasisi mbalimbali za serikali, ambapo kwa jumla tumepanda miti 1290 katika taasisi mbalimbali za serikali kama vile magereza, uhamiaji, polisi, kituo teule kule cha jeshi la wananchi na sehemu mbalimbali za taasisi za serikali. Kwa hiyo tumefanya zoezi tangu asubuhi mpaka sasa, tumeshakamilisha zoezi hilo la kupanda miti 1200. Ni wito wangu kwa niaba ya Mheshimiwa DC, kama ambavyo ni wito wake amekuwa akiusema mara kwa mara, kwamba wananchi katika wilaya yetu ya Ngorongoro wafike pale ofisi ya TFS ambao ndo wanatoa miche bure, wakachukue kwa ajili ya kupanda. Ni vyema angalau kila kaya ikapanda hata miti 10 na kuendelea katika kujenga uhifadhi wa wilaya yetu ya Ngorongoro, maana ukihifadhi mazingira kwa kupanda miti, maana yake unaboresha uoto wa asili. Kila mwananchi ana nafasi ya kupata miche ya kutosha kulingana na uhitaji wake. Kwa hiyo wito huu ni muhimu sana wakaitikia ili waweze kupanda miti katika maeneo yao.
Kwa majina naitwa Mrakibu wa Uhamiaji Lydia Angumbwike Mwamsiku, ni afisa uhamiaji wilaya ya Ngorongoro. Leo tuna siku maalum ya kupanda miti kwenye ofisi za uhamiaji wilaya ya Ngorongoro. Tunaitikia mwito, kwanza kabisa mwito wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Ngorongoro chini ya mkuu wetu wa wilaya ya Ngorongoro Mwalimu Steven Raymond Mwangwala kwamba taasisi zote ndani ya wilaya zihakikishe zinafanya zoezi ya kupanda miti. Na pia yeye ni maagizo ambayo bila shaka kila Mtanzania anafahamu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ana amiri jeshi mkuu wa Tanzania alitoa mfano na maelekezo pamoja na makamu wa rais kwamba kila mmoja apate nafasi kutengeneza mazingira ya sasa na vizazi vijavyo kwa ajili ya kupanda miti. Kutokana na maelekezo na mgawanyo wa ofisi zetu na taasisi ndani ya wilaya, kwa ujumla taasisi zetu za wilaya zote kwenye kamati ya ulinzi na usalama tumepanda miti ipatayo 1290. Kwa hiyo tumefanya zoezi kwa kweli kwa ukamilifu mzuri kabisa. Tunaendelea na zoezi na kuelimisha wananchi wengine ndani ya wilaya waendelee kupanda miti kwa ajili ya kuokoa jangwa na pamoja na kulinda ile uasili kwenye nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla.
Jina naitwa Meja. Naitwa Meja Ngwelenya, ni mhifadhi misitu wa wilaya Ngorongoro. Leo tuko hapa Kuendeleza kampeni ya upandaji miti katika wilaya yetu ya Ngorongoro. Na labda wito wangu tu mkubwa, kwa sababu wenzangu wameshaongea, ni kwamba tuna miti ya kutosha ambao tunaendelea kuhamasisha wananchi wa wilaya Ngorongoro wafike katika ofisi za TFS waweze kujipatia miti ambayo tunagawa bure. Hatuchaji chochote. Ishu kubwa ni kuja kuchukua na kwenda kupanda. Nashukuru sana.
Kwa niaba ya wananchi wa wilaya Ngorongoro, tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya Raymond kwa kutuhamasisha katika zoezi hili la upandaji wa miti akishirikiana na TFS ambao wamekuwa na zoezi la ugawaji wa miti bure. Ni wasi wananchi wenzangu, twendeni pale halmashauri, kuna kitalu cha miti, miti ile unapewa bure, na kipindi hichi cha mvua tupande kwa ajili ya kuboresha mazingira ya wilaya yetu. Asante sana mkuu wetu wa wilaya, na tunaomba uendelee kutuhamasisha.